Bwana, Ijumaa nyingine safi kabisa tunakutana hapa mwana michezo, lakini hii ni Kishamba TV. Mimi jina langu naitwa Juma Ayo, ikiwa ni siku nzuri ya kutazama yaliyojiri katika viunga vya michezo, na tuna magazeti mawili katika mikono yetu hapa, mimi nikiwa nimeshika gazeti la Mwanaspoti, lakini mwenzangu Teddy Tino akiwa na gazeti la Champion. Tunakwenda kuperuzi yale ambayo asubuhi ya leo tumepewa nafasi ya kuiangazia, na hapana shaka nianze na gazeti la Mwanaspoti, na katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Mwanaspoti ikianikizwa na habari Pacome Aziz Ki ni balaa Yanga. Na mtazamaji wa Kishamba TV, ukitazama katika ukurasa wa mbele utaona kuna picha ya Stephen Aziz Ki pamoja na Pacome. Ukienda katika ukurasa wa pili mpaka wa nane pale utaziona kabisa. Na Teddy, hapa uliona hapa hizi siku mbili ili pira la Gamondi linashtua Pacome.
Na Pacome ndo anazungumzwa zaidi.
Pacome, lakini hata Aziz Ki sasa hivi anatazamwa na anazungumzwa kwa kile ambacho amekifanya. Watu wanasema sasa hivi baada ya kukosekana kwa striker mzuri, baada ya kukosekana kwa Mayele, sasa Aziz Ki.
Striker gani? Si Konkoni yupo na akasema kwamba anaweza mkamsahau Mayele.
Konkoni alisema hivyo.
Bwana Juma. Baada ya mechi akazungumza Konkoni akasema kwamba yeye atajitahidi na lile goli ambalo alifunga juzi alikuwa analihitaji zaidi kwa sababu alikuwa anahitaji confidence na siku sio nyingi mtamsahau Mayele.
Siku si nyingi tutamsahau Mayele.
Mtamsahau Mayele, Konkoni yupo, Aziz Ki wa nini?
Mimi yule Konkoni yule.
Bado na mashaka naye?
Ile goli la juzi lile.
Papatu papatu.
Ile papatu papatu, yani Konkoni anatakiwa aanze kwanza. Wanacheza Jumamosi.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo. Konkoni aanze pale, aweke kamba zake kama mbili tatu hivi, mechi zitakuwa wako nyumbani. So walikuwa ugenini mechi ya kwanza.
Walikuwa
Watakuwa nyumbani kesho. Apige kama goli mbili au Konkoni apige hat-trick. Konkoni piga hat-trick.
Awafunge mdomo wachambuzi.
Ndio, sio wachambuzi tu. Yaani sisi ili tuamini kwamba Mayele sasa amesaulika. Konkoni apige, achana na lile goli mpira umekwenda kule umempiga mtu kipa, sawa goli lake, lakini Konkoni achape za kama mbili za maana.
Kwani striker anatakiwa kufunga magoli aina gani ili tujue huyu ni striker? Kwa sababu ile nayo ni goli.
Si kila Kila goli goli, lakini si kila magoli yanafanana. Yaani mtu afunge kule mita 40 ufananishe na ambaye kipa kadaka alafu
Papatu papatu.
Au unafikiri goli alofunga Mudathir unaweza ukalifananisha na nini?
Juma, wewe unaonekana wewe unanongwa wewe na Konkoni.
Goli alofunga Mudathir unaweza ukafananisha na la Konkoni?
Haiwezekani, haiwezekani.
Mpaka goli linaingia la Konkoni, nani alijua ni la kwake? Watu wanashangilia kweli, tunajiuliza kipa kajifunga au ule mpira ule
Lakini mpira wa mwisho nani ambaye alimalizia kupeleka wavuni kwa kipa? Alikuwa ni Konkoni.
Afunge kesho.
Afunge kesho.
Aweke ndani, aweke tena la pili, aweke tena hat-trick. Sasa hapo tutasema Mayele
Lakini wachambuzi wa mpira huaga hamridhiki, atafunga hat-trick na bado mtamzodoa.
Hapo tutamsema hapo sasa tutaamini mtu chuma Konkoni katia kama. Lakini mtazamaji, kuna habari nyingine hapa ikionyesha wachezaji wawili wa klabu ya Simba, yupo hapa Baleke, lakini pia Moses Phiri. Ukurasa wa pili gazeti la Mwanaspoti, wao wanakuambia Baleke Phiri watengwa Simba FC, Ngoma afunguka alichokiona, kocha atoa msimamo. Umeona wachezaji wakati tunajua kwenye dirisha la usajili Simba walisajili vizuri sana. Sisi tuliwasifia au umesahau?
Ndio. Baada ya hapo
Lakini sio baada ya hapo. Bado sio wako vibaya, wanaongoza ligi.
Ndio.
Lakini sasa hivi Yanga wanaonekana kama Yanga Ndio.
Zile goli tano zimewashtua.
Yaani Yanga ambao hawakupewa nafasi sasa hivi kama Yanga wanataka tena kuwapiku Simba.
Yanga Lakini wana mchezo mmoja. Bado wana mchezo mmoja.
Bado wana mchezo mmoja.
Ndio.
Azam FC haitaki kurudia makosa, wanacheza leo na hawa wa Ethiopia.
Hawa Azam waga wanasemaga hivyo kila siku. Sio kwenye ligi, sio kwenye kimataifa.
Hamna, safari hii bosi katoa.
Utasikia mwaka huu haturudii makosa ya msimu uliopita.
Bosi ametoa hela, umesikia hiyo? Kuna ahadi nyingi.
Kwani hela ndio inacheza uwanjani?
Sio watu wataongeza nguvu.
Nguvu gani wakati
Azam leo anampiga mtu kama kasimama.
Juma ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Wewe hawashindi. Mimi nakwambia Azam wameshapewa ahadi.
Ubao unasoma 2-2, lakini tukiangalia pale ni 1-1.
Vipi? Si walishinda mbili, walifungwa mbili moja.
Si ubao unasomeka 2-1? Lakini unanili
Watashinda, watashinda, watashinda. Msimamo TPL inaonyesha pia Simba wakiwa juu, lakini kuna habari hapa Imepenyezwa hapa Rasmus Fresh Man United baada ya kujiunga na timu hiyo mwezi uliopita.
Hizo taarifa hizo.
Au Manchester United wanatisha, wana weekend.
Wanatisha na nini? Wanatisha Manchester United, wanatisha kwenye dirisha hili. Wewe wakati ukitazama timu nyingine pale England zinakazana kusajili vitasa, wao wako tu wametulia. Na familia ya Glazer iko huko na wanakula shisha tu.
Tusubiri tuone. Na leo Chelsea na Luton katika ligi kuu ya soka ya England, lakini pia Simon Msuva atimkia Algeria. Simon amekimbia pesa za Kariakoo.
Ofa za Simba na Yanga amezikimbia na ametimkia zake huko JS Kabylie ya kule ya Algeria.
Ya Algeria eh?
Kanatajwa zaidi kwenye timu zingine za pale Algeria. Lakini mfano kama CR Belouizdad alikuwa anatajwa sana kutimkia kule, lakini mambo yamekuwa tofauti, katimkia zake JS Kabylie na ada ya usajili Juma ni zaidi ya bilioni 1 nukta.
Ya ambayo amesajiliwa kwenda huko.
Ndio.
Kama bilioni sawa, Yanga wasingetoa bilioni, lakini Yanga nao walimpa ofa nzuri.
Tuliambiwa ofa nono lakini hatukuambiwa hela ni shilingi ngapi.
Ngapi?
Umemaliza katika gazeti la Mwanaspoti?
Ndio, tuone gazeti la Champion linasemaje.
Mimi nimeshika gazeti la Champion Ijumaa Juma, michezo na burudani. Habari kubwa ni Gamondi afungua busta lote, Yanga ataja wanaompa kiburi, asisitiza Yanga bado kidogo, ahamisha vichapo CAF. Kesho wana mchezo huo na ASAS.
Asas kesho anapigwa, mimi nakwambia. Kwa mpira wa Gamondi aliopiga dhidi ya KMC.
Ally Kamwe jana akasema tuiheshimu ASAS.
Kuheshimiwa kwa Asas sio tatizo. Lakini kwa mpira waliopiga KMC juzi, waliopigiwa KMC.
Yanga yale matokeo ambayo waliyapata ni udhaifu wa KMC ama ubovu wa KMC ama ni wao wenyewe.
Yaani mtu akifungwa jamani, mnaanza kuzungumzia ubovu. Mbona kipindi cha kwanza walikuwa wamefungwa goli moja tu watu wakasema.
Wewe ulikuwa unawaelewa KMC hata na wana plani gani uwanjani?
No, plan ilikuwa ni kuwafunga Yanga lakini wakazidiwa.
Hiyo ni plani ya maneno pale walipokuwa wanacheza, ulikuwa unaona.
Tuone Asas kesho wanafanyaje.
Sawa. Sawa, lakini habari nyingine hapa ni Pacome apewa ufalme Yanga, na ndio anazungumza kweli kweli kwa sasa hivi, na huyu wanamuita profesa wa football Pacome.
Pacome profesa wa football.
Zwa zwa.
Tuone tutakapokuwa.
Tusubiri tuone. Kiungo aomba kuvunja mkataba Simba.
Kiungo gani tena?
Huyu ni kati ya wale wachezaji watatu ambao wanatajwa kuondoka ama kuachwa na Simba. Naye pia kuna mchezaji mmoja ambaye amegoma kwenda amegoma kutolewa kwa mkopo. Ndio.
Nataka aondoke tu.
Anataka aondoke moja kwa moja.
Okay. Sasa pale kiungo gani?
Ndio.
Lakini kwa viungo waliosajiliwa safari hii, ungeangalia huo ni ukurasa wangapi tujue ni nani bwana. Nani anataka kuondoka?
Nachungulia hapa nione.
Chungulia kiungo Simba hapo. Niangalie.
Huyu ni Jimson Mwanuke.
Jimson aende tu. Unacheka nini?
Vipi?
Aende tu. Sasa atacheza nafasi ya nani Jimson?
Mbona imekuwa haraka? Hawezi kujipapatua papatua pale.
Ule mtiti uliopo pale sasa hivi hawezi kucheza.
Robertinho akamuelewa.
Hawezi.
Sawa, tusubiri tuone. Konkoni Yanga tulieni, mtasahau Mayele. Nimetoka kukuambia Juma alizungumza akasema kwamba mtamsahau Mayele. Na ndio ameanza.
Ili tumsahau Mayele, Konkoni afunge goli 17 kwenye ligi. Si ligi imeanza na yeye yupo. Goli 17. Asifunge goli 4 hapo tegemezi
Sasa mbona mnaanza kumpangia magoli ya kufunga kabla ligi haijamalizika?
Mayele alifunga ngapi? Mayele alifunga magoli mangapi?
Hiyo hiyo double digit. Sawa, tukimalizia hapa nusu finali kinawaka kesho na Yanzenda Simba wa wajibu Yanga kwa jeuri. Nataka kujua umewajibu nini? Kajipatia gazeti lako la Champion. Msuva, JS Kabylie, mambo safi.
Mambo swadakta, ukurasa wa nyuma.
Tukigeuza huku nyuma.
Ndio. Ukurasa wa nyuma.
Ndio.
Nianze na Mwanaspoti. Akili nyingi hapa inaonyesha picha ya kocha wa Arsenal Mikel Arteta hapa, akili nyingi.
Limeandika nini? Mikel Arteta.
Lakini Arsenal hawajawahi kuwa na shida ligi ikianza, tunasubiri watakavyo
Itakapofika mwezi wa 4.
Ndio.
Sawa, tukimalizia Silva awazima PSG ajifunga Manchester City, Amrabat achomolewa Fiorentina njiani United. Lakini pia habari nyingine hapa ni Chelsea Milan zatuma striker Arsenal. Ili kujisomea mengi ambayo yameandikwa katika magazeti haya, jipatie magazeti Champion, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Tukushukuru sana wewe ambao ulikuwa nasi tokea mwanzo mpaka hapa tamati. Hatuna la ziada. Jina langu ni Teddy Tino. Nilikuwa na Juma Ayo, tunakupenda sana, endelea kufuatilia Kishamba TV.